Habari, ni vizuri kukuona wewe tena. Hii ni namba 4 ya Uamsho wa Moto, na tutaangalia hapa mataifa mawili, mojawapo ikiwa ni Marekani na pia taifa la Afrika Kusini. Kupitia huduma ya maamsho wa ajabu, jina lake alikuwa John G. Lake. Utampata kwenye vitabu tofauti. Utaona Robert Slinden ameandika sana juu ya John G. Lake, lakini zile za kuvutia zaidi zimeandikwa na muungwana aitwaye Gordon Lindsay, na yeye ameandika vitabu kadhaa vya Christ to the Nations huko Marekani. Ninataka kukuhimiza ikiwa unaweza tafuta vitabu hivi vidogo ili uvisome. Hivyo utathibitisha hadithi ambazo nitakazo kueleza, lakini pia zitakuchochea kwa uamsho katika siku hizi. Hivyo huyu John G. Lake, mtume kwa bara la Afrika, atawaeleza hadithi za ziara yake barani Afrika mnamo 1908. Kuna idadi ya mahubiri yake pia yaliyogunduliwa chini ya kumbukumbu hii. Moja inaitwa Utawala juu ya Magonjwa na Kifo, na ninahisi hivyo katika ulimwengu wa roho. Hivyo ninahisi hiki ni kitabu ambacho ni cha muhimu sana. Utaweza kuona kwamba haya yote yameandikwa mwishoni mwa mwaka wa 1940 na zingine mapema mwaka wa 1950. Na tena naye Gordon Lindsay, hii ni maisha ya huduma ya John G. Lake. Na tena ikiwa unaweza kupata, yapatikana kwenye mtandao kama PDF, lakini ikiwa unaweza tafuta machapisho ya asili ambayo ni kitabu. Napenda historia ya uamsho, kwa hivyo nimekuwa nikijaribu kutafuta vile vitabu vya asili, na hiki tunachoangalia kiliandikwa 1950, na utapata vitabu hivi ni vya kusisimua sana. Lakini kama vile nisemavyo, hadithi za uamsho ni jambo moja na neno la Mungu ni jambo lingine, na tunaangalia kwenye kioo cha Biblia neno la Mungu. Kwa hivyo hatuzingatii sana hadithi za uamsho, tunarudi kwenye neno la Mungu na tunatafsiri hadithi za uamsho kupitia neno lake Mungu. Na hiyo ni muhimu sana sisi kufanya mambo jinsi hivyo, vinginevyo tutaingia kwenye mambo yasiyo ya kupendeza tukifikiri ni ya kufurahisha, na tutajiwazia tukisema kama alifanya hivyo naweza pia fanya hivyo pia. Lakini lazima kila wakati turudi kwenye neno la Mungu na msingi wetu uwe katika maandiko. Kwa hivyo nataka kumwangalia huyu John G. Lake katika huduma yake ya mapema. Nilishangaa sana kugundua alikuwa mmoja wa watoto 16 waliozaliwa nchini Canada. Ndugu zake wanane walifariki, hivyo alikuwa na malezi mabaya. Watu wanane kwa familia yake walikuwa wamefariki na yeye alikuwa amefika mwisho wake pia. Kile ambacho nataka kuzingatia ni shauku na uvumilivu ambao tunahitaji ili kumfuata Bwana kwa ajili ya uamsho katika siku hizi. Katika huduma hizi zote kulikuwa na kitu ambacho kiliwachochea, na wakasema walichohitaji ni kupata umiliki wa Mungu. Kama mwanamke ambaye aliguza pindo la vazi la Yesu alivyotamani mafanikio. Najua wengi ambao wanatazama wana matumaini ya kufanikiwa, na ninaamini huduma hii ya Mtume John G. Lake itakutia moyo kuwa inawezekana. Kile kilichopendeza na John G. Lake ni kuwa alikuwa mfanyabiashara aliyefaulu sana. Alikuwa katika mali iliyohamishika na bima, na alikuwa amejijenga himaya. Kwa njia nyingine, angeweza kununua vitu ambavyo alihitaji, lakini alijua ipo kitu kingine ambacho alihitaji na alimtafuta Bwana. Aliokolewa kwa nguvu na kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, na tena Bwana alianza kumtembelea na kufanya kazi. Mawimbi ya kazi ya upako ikaja juu ya maisha yake. Dadake ambaye alikuwa wa tisa katika familia, kulingana na maandishi, alikuwa amefariki au alikuwa amekaribia kifo sana, ikawa ni kama amefariki.
Hatufanyi uchambuzi wa ufufuo, kile tunaangalia hapa ni nguvu za Mungu za ufufuo, uponyaji na mafanikio juu ya magonjwa na kifo. Hivyo huyu John G. Lake alifanya nini? Aliingia katika kipindi cha maombi ya bidii. Kumbuka tumeona haya hapo awali. Tumeona kipindi hiki cha sala ya bidii tulipokuwa tunatafuta mafanikio, tunatafuta kutembelewa. Naye John D. Lake alimlilia dadake katika sala yake. Maombi yake halisi yalikuwa, hii siyo mapenzi yako, siwezi kubali, ni kazi ya shetani na giza. Hiyo ndio ilikuwa sala yake. Kisha akafanya nini? Alihitaji kwenda mahali ambapo tunaenda wakati tunakata tamaa. Na katika hali hii kulikuwa na mtu mmoja tu ambaye angemfikiria. Alikuwa takwimu kwenye utata aliyetengewa na kanisa. Lakini nataka kukuhimiza, katika kikao kingine tutaangalia maisha ya John Alexander Dowie huko Chicago. Ninayo katika ofisi yangu hapa moja ya machapisho yake ya uponyaji ambayo inaitwa Leaves of Healing ama majani ya uponyaji, na hadithi zao za uponyaji, miujiza na hadithi na mafanikio. Hivyo alituma neno Dowie na akasema, dada yangu amefariki na roho yangu haikubali kumwachilia, na ninaamini ikiwa utaomba Mungu atamponya. Sasa unajua tunapata simu nyingi kama wachungaji. Tafadhali omba nami, najua ya kwamba ukiomba unaweka shinikizo kwa yule ambaye anasali. Mara nyingi tunafikiria mambo ya kudhania, tunafikiria oh, ikiwa huyu ataomba ama yule mtumishi wa Mungu, na mara nyingi tunafanya vile. Lakini nahisi hapa tunahitaji kujifunza somo ya kwamba upako uko ndani yako. Mwanzoni John Lake hakuwa na ujasiri wa kuomba yeye mwenyewe, lakini naamini kwamba kadri tunavyozidi kujiamini zaidi, imani inakuwa ndani yetu na tunapata ujasiri wa kuanza kuomba kwa ajili ya mafanikio ya miujiza. Sasa angepuuza na kusema hapa kuna suluhisho njema, kwa nini usiende kwa daktari? Lakini Dowie alijibu na kusema ya kwamba dada yake ataishi, na hivyo iliongezea imani yake John Lake. Inavutia sababu alipokuwa akiomba ombi lake la pili, ambapo limerekodiwa akisema, jambo hili ni la kuzimu, haliwezi kuwa na halitakuwa katika jina la Yesu Kristo. Ninakomesha kifo na ugonjwa na dada yangu ataishi. Aliomba ombi hilo kwa mamlaka. Kwa hivyo tena tunaona funguo sawa katika uamsho. Maombi ya bidii kwa imani yaliinuliwa kupitia huduma ya mtu mwingine na Mungu, na pia aliomba kwa mamlaka. Na ilikuwa kupitia mamlaka hayo ya kwamba siku 5 baadaye dada yake John G. Lake ambaye alikuwa tayari ashakufa na alikuwa katika hali ya kufariki, aliamka na akala chakula cha jioni cha Krismasi pamoja na familia. Muujiza wa ajabu kweli. Kisha tunaona maisha ya John Lake yakiendelea. Mwaka wa 1908 aliuza mali yake yote ya biashara, akapeana kila kitu na akasema kuwa nimeenda kumtafuta Bwana kwa moyo wangu wote. Na aliamini Bwana alikuwa amemuita aende kwa taifa la Afrika Kusini. Katika hatua hiyo alikuwa na mke ambaye alikuwa akiugua ugonjwa wa TB, alikuwa akipambana na ugonjwa wa moyo na alikuwa na watoto 7. Alipanda mashua kuelekea Afrika ya Kusini akiwa na dola 150 mfukoni mwake. Mungu alikuwa ameongea naye akamweleza aende, naye akawa mtiifu kwa Bwana. Kama hakuwa mtiifu, ninaamini uamsho muhimu haungeweza kufanyika kule nchi ya Afrika Kusini. Alipofika pale Afrika Kusini, alilazimika kutoka kwenye mashua na familia yake, kwani alihitaji kulipa dola 200 ili kuingia kwenye taifa hilo. Hakuwa na pesa, na mkewe akamuuliza, John, tufanyeje?
Akamwambia, tunasimama kwenye mstari wa Mungu, atatutetea. Akiwa anasubiri mtu fulani akaja akamwambia, nadhani unahitaji hii, na bila habari yoyote akampa zaidi ya dola 200 ambazo zilimwezesha kushuka kutoka kwenye mashua na kuingia ndani katika taifa la Afrika Kusini. Hakuwa na mipango ya mahali pa kuishi wala mahali pa kwenda. Mwanamke mmoja akaja pale ambapo walikuwa wameegeza mashua na akasema, lazima uwe yule mtu ninayemgojea. Bwana tayari amenizungumzia na nina nyumba imeandaliwa kwa ajili yako, mke wako na watoto wako 7. Kwa matokeo ya imani na kitendo cha mwanamke huyo, hii huduma ilifanikiwa na kupenya Afrika Kusini kwa njia ya ajabu. Niliangalia hadithi hii na baadhi ya hadithi nyingine za miujiza zilizofanyika. Yalikuwa mafanikio ya ajabu nayohitaji kujisomea mwenyewe. Vinginevyo nitaeleza tu hadithi za miujiza, lakini ninahisi unahitaji kuhamasisha imani yako mwenyewe kwa kusoma baadhi ya vitu hivi vilivyotokea zamani. Alianzisha zaidi ya makanisa 600 katika miaka mitano kati ya mwaka wa 1908 na mwaka wa 1913, ambayo yalibadilisha taifa nzima la Afrika Kusini. Watu walikuja kwake Bwana kwa idadi kubwa. Ilisemwa John Lake angewasalimia watu kwa mikono walipokuwa wakiingia kanisani, na nguvu za Mungu zingeshuka juu yao kabla yao hata kuingia kanisani. O Bwana, wacha hayo yafanyike katika huduma na makanisa yetu wakati huu. Tunaweza kweli kubeba nguvu kama hiyo na upako ambao utatikisa watu, ya kwamba magonjwa yataachilia watu watakapokuwa wakija kumwabudu Bwana. Kuna hadithi zingine za muhimu. Moja ya pande hasi za John Lake ni kwamba alikuwa mwenye motisha na alikuwa na rekodi ya ajabu ya uponyaji wa miujiza. Watu walikuja kutoka pande zote za taifa. Alikuwa wakati wote njiani, masaa 24 kwa siku. Hata hakuwa na wakati wa kula. Mkewe alitumia wakati wake wote kuwalisha watu ambao walikuwa kwenye foleni wakigojea yeye kuwaombea, na bado akaona mafanikio haya ya kushangaza. Ni wakati walikuwa na shida ya kutisha, pigo la bubonic au Black Death, ambalo lilikuwa pigo kule Afrika Kusini, ambao ulikuwa ni ugonjwa wa virusi ambao ulikuwa umetanda dunia mzima, ulikuwa unaitwa ugonjwa wa bubonic ama Black Death. Na moja ya hadithi mashuhuri ya kuhimiza wakati ambapo tuna mapigo yetu wenyewe kote ulimwenguni ni hii. Walichukua mishono kutoka kwa maiti mmoja na wakaiweka mikononi mwake. Alikemea na kuilaani ile pigo kwa jina la Yesu, na wao wakaitazama halisi chini ya darubini ikididimia na kufa chini ya mkono wake. Ndivyo ulivyokuwa upako ambao aliubeba, kwamba virusi za huu ugonjwa wa bubonic ama Black Death, wakati ziliwekwa chini ya mikono ya John G. Lake, wakiangalia kwa darubini na mashine, wakapata kwamba zilikuwa zinakufa zikiwa kwa mikono ya John G. Lake. Mimi nakwambia hadithi hizi kukutia moyo. Hatujaguza na hatujafikia urefu katika huduma ambayo Mungu ametamani tuifikie. Anatafuta watu wa matamanio, watu ambao watatumwa na watu ambao watafanya kazi ya ufalme, wahubiri ufalme, waponye wagonjwa, watoe mapepo, wasafishe wenye ukoma na wafufue wafu. Haya yote yako katika Luka sura ya 9 na Mathayo sura ya 10. Tunahitaji kufanya vitu hivi, na ninaamini kuwa tutaanza kuona uamsho ukizuka katika mataifa yetu.
Hivyo nataka kuja kwenye maandiko, halafu nitakueleza hadithi zaidi kutoka Marekani. Moja ya maandiko ambayo daima imekuwa motisha kubwa kwangu yako katika Mathayo sura ya 5 mstari wake wa 6. Tunaona kuwa makadirio ya baraka, na inasema kwa aya ya 6, wamebarikiwa wale ambao wana njaa na kiu baada ya haki, kwa maana wao watajazwa. Mimi hukutana na watu ambao hawatilii maanani huduma ya uponyaji au mafanikio yoyote, lakini ninakuambia kila wakati kuna gharama, njaa, kiu na shauku. Lakini wajua yule John Lake kabla ya huduma yake kuanza, inasemekana alikuwa akiomba kwa ajili ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kumbuka hii ni miaka ya mapema ya mwaka wa 1900. Mtaa wa Azusa ulikuwa tu umetokea. Hii ilikuwa ni huduma mpya yenye nguvu na madaraka, na John Lake alikuwa amekata tamaa na akamlilia Bwana. Alipohudhuria mikutano alikuwa akimweleza Bwana, ninahitaji uniguze. Mguzo ulipokuja, alisema ule mguzo ulifika kwenye kiini cha utu wake. Ninataka kukuhimiza, ikiwa una ujasiri wa kutosha, muombe Roho Mtakatifu akuchunguze. Mimi najua katika siku zangu za mapema, karibu umri wa miaka 27 hivi, nilipitia kipindi cha miaka 2 ambapo ningeomba kila usiku, Ee Bwana, nichunguze. Ilinichukua muda mrefu, ilinibidi kuandika barua za kuomba msamaha, nikaomba msamaha kwa watu, nikasafisha matendo yangu, nikaharibu muziki ulioharibu, nikaondoa vitabu, nikasafisha mahali nilipokuwa. Sikutaka kitu chochote ambacho kingekuwa kizuizi cha upako. Hii inafaa kwa wale wetu ambao tunataka kuomba na tufanikiwe katika nyanja mpya ya huduma ya uponyaji, lakini pia wale ambao wanaotaka kuombewa uponyaji. Ninaombea watu wengi sana na maisha yanaendelea na hayo yanabaki vile vile. Lazima kuwe na mabadiliko. Maombi yangu ni Roho Mtakatifu, naomba guza kumbukumbu za ndani za utu wangu. Ninapenda uandishi wa Mtume Paulo, na tena narudi nyuma kwa shauku ambayo tunaona katika maisha ya John Lake. Wa Filipi mlango wa 3 mstari wa 7, chochote ambacho kilikuwa cha faida kwangu ninazingatia hasara kwa ajili ya Kristo. Wa Filipi mlango wa 3 mstari wake wa 10, nataka kumjua Kristo na nguvu ya ufufuo wake. Sio tu mwili wako mwenyewe, lakini hapo wewe ungejua hiyo nguvu ya kuhudumu, hiyo nguvu kwa wengine. Hii ilinikumbusha nilivyokuwa najiandaa kuhubiri kutoka Wafilipi sura ya 3 kuhusu moja ya maandiko muhimu ambayo nimeitumia katika huduma na ninataka kukusomea. Warumi sura ya 8 mstari wake wa 11. Waona, tumesikia hadithi ya John Lake akimwombea dada yake, lakini kwa nini huyo asiwe wewe na familia yako kama umewasilishwa na kesi isiyowezekana? Warumi sura 8 ile aya 11, ikiwa Roho wake aliyemfufua Yesu kwa wafu yuko hai ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu pia atawapa uhai kwa mili yenu kupitia Roho wake anayeishi ndani yenu. O Bwana, naomba ziara ya Roho Mtakatifu wako juu ya wale ambao wanatazama na kusikiliza. Roho yule yule wa ufufuo, kama Paulo alivyoomba nguvu za ufufuo, nataka kumjua Kristo na nguvu za ufufuo wake. Mstari wa 12 katika kitabu cha Wafilipi 3, naendelea kushika kile ambacho Kristo Yesu alinishikia. Labda unajua maandishi haya maarufu wa Filipi sura ya 3 aya 12 hadi 14. Kujikaza, kujikaza, kujikaza. Wacha kuwe na uimara na kujikaza ili tuweze kupokea upako huu, moto wa uamsho na upako wa mafanikio katika nyakati zetu. Nataka kumaliza na hadithi moja kutoka pale Marekani.
Kwa sababu John Lake alikuwa amemaliza huduma huko Afrika Kusini, alirudi Spokane huko Washington. Alienda mahali pengine kwanza, na mmoja wa watu ambaye alikuwa mkuu wa reli hapo alisema, nimeshangazwa sana, na akampa tiketi za bure za kusafiri popote alipotaka kwenye reli za Marekani. Wewe tazama, kila wakati kuna ufunguo, kuna mtu, na unaweza ukawa mtu huyo ambaye atawezesha mtu mwingine kutimiza huduma yao ya mafanikio. Mtu huyo hataandikwa kwa vitabu vya hadithi, jina lake hata halipo katika yale yote ambayo John Lake aliweza kwenda. Lakini sasa John Lake aliweza kwenda Spokane huko Washington, kaskazini magharibi, pia na hata magharibi mwa Marekani. Na inasemekana kwa kipindi cha miaka 5 zaidi ya miujiza 100,000 ilifanyika. Mtu huyu kwa kweli alikuwa mtume wa kisasa wa Mungu. Yasemwa kwamba hapo yeye alianza ijulikanayo kama John G. Lake Healing Rooms ama vyumba vya uponyaji. Watu wanataka kuiga hayo, lakini sio kuiga tunataka. Tunataka upako wa asili kwa mafanikio ya uponyaji. Habari njema ilikuwa kwamba Lake alijifunza somo lake na akaanza kuteua watu wengine ambao wangeombea maelfu na maelfu ambao walikuwa wamekuja kwa vyumba vya uponyaji. Unaweza kusoma hadithi za miujiza vile ambavyo hata waandishi wa habari walisema kuwa ilikuwa mji mwenye afya kabisa huko Marekani. Hiyo ilikuwa karibu na kipindi cha mwaka wa 1908 mpaka mwaka wa 1913, wakati ambapo hayo yalifanyika. Lakini naamini kwamba unataka kuona mafanikio na miujiza hii katika siku hizi za kisasa. Nataka kukuombea wewe. Nataka kuomba kwamba Bwana akutie mafuta wewe na nguvu yake ya uamsho wa moto. Roho yule yule aliyemuinua Yesu kutoka kwa maiti alete uhai kwa mwili wako. Baba, namuombea kila anayesikiliza na anayetazama. Baba, naomba hivi sasa kwa jina la Roho yule yule iliyokuja juu ya John G. Lake, upako wa kiutume wa kuanza makanisa, mafanikio na nguvu za uponyaji ule uje juu yao. Wacha moto huo uje na ukachoma katika roho ya hawa watu. Baba, naomba kwamba izaliwe ndani ya tumbo lako, kisha ianze kuinuka, shauku izidi zaidi, na pia wewe ujitolee upya wewe mwenyewe. Omba ya kwamba Bwana, niguze kwenye kiini cha roho yangu kwa roho yule aliyeinua Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Baba, naomba uamsho ninaoombea wale ambao wanapambana na saratani, na ninatangaza afya. Haya yote ni shetani na ni shambulio la pepo, ni ugonjwa na haujatoka mbinguni, umetoka kutoka shimo la kuzimu. Tunasimama dhidi yako kwa nguvu na mamlaka ya msalaba wa Yesu Kristo na damu yake iliyomwagika, na Roho yule aliyeinua Yesu kutoka kwa wafu akupe uhai wewe mwilini mwako. Bwana, naombea wale walio na shida ya figo, walio na machafuko ya maini na wale walio na maambukizi ya kifua, wale ambao wana mapigo yanayowashambulia hivi sasa. Tunasimama na tunayakemea katika jina la Yesu, kwa sababu ya mamlaka hiyo umetupa kwa jina lake. Naomba Bwana mafanikio katika miujiza, acha moto wa uamsho uje. Chochea kizazi kipya cha waamshi ambao hawatakuwa wanapeana hadithi za zamani, lakini tutaboresha hadithi za sasa. Mungu akubariki, Mungu arejeshe mwili wako, Mungu akutie mafuta. Chochea shauku iliyo ndani yako ya kwamba utampenda Yesu zaidi na ueleze wengine juu yake. Tusiwe kimya. Baba, uguzo wako na upako wako. Naomba upako mpya wa utakatifu na usafi, na kwa usafi achilia nguvu katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Amen.